Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Sote hapa tuko kwenye tukio kubwa, tukio la huzuni la kuondokewa na mwenzetu, ambayo ni safari ya sisi sote, kila mmoja kwa wakati wake, pindi utakapokuwa umefika. Kila mmoja kwa wakati wake, Mwenyezi Mungu alipompangia wakati wake ukifika, ataondoka kwa sababu yoyote ile, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni ajali na vyovyote itakavyokuwa. Na umekuwa ni utaratibu wote wetu sisi kama binadamu kwa imani zetu zote, kutokana tunavyoishi katika mazingira tunayoishi, tunaishi kama Watanzania, tunaishi tukiwa jamii moja. Kwa hiyo kwenye matukio kama haya ya misiba tunashirikiana vyema toka mwanzo mpaka mwisho wa msiba. Yanayotutofautisha katika misiba ni maeneo machache sana, hasa maeneo ya utaratibu wa ibada, lakini mengine yote tunashirikiana vyema. Nini kimetokea leo tuko mahala hapa? Ni msiba, lakini msiba ambao umeambatana na changamoto za kawaida za maisha ya mwanadamu. Ndugu yetu, dada yetu, mtoto wetu ambaye amefishwa leo, lakini anao wazazi wawili kama ilivyo ada, baba na mama. Mama yuko hapa Mwanza, lakini baba bahati mbaya katika utafutaji wa maisha yuko nje ya Mwanza. Mbaya zaidi pia hakuwa hata Tanzania. Katika utaratibu wa kawaida, kila mzazi au mtoto ingekuwa ni faraja kwake kumzika mzazi wake ama kumzika mwanawe. Ni tukio kubwa sana. Kutokana na kuwa nje ya nchi, ilikuwa ni tabu kupata mawasiliano ya haraka kwa ajili ya baba naye apate fursa ya kuwahi kuja kumstiri mwanaye. Upande wa mama ulikuwa umeshapanga utaratibu baada ya kuwa umemkosa baba, lakini bahati nzuri katikati ya taratibu hizi baba akawa amepatikana na akachukua hatua za kuanza safari kuja kuwahi kumstiri mwanaye. Kwa kuwa upande mmoja ulishapanga taratibu za mazishi na tayari sisi kama ndugu jamaa na marafiki tushajulishwa, taratibu ziliendelea, lakini ndugu wa karibu wa baba walioko maeneo haya wakatufikia sisi wazazi, wakatushaurisha kwamba itakuwa ni vyema na ni busara kama tutafanya subira walau kwa siku moja, ili baba naye apate fursa ya kumzika mwanaye. Mazungumzo yameendelea baina ya uongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, jeshi letu la polisi wilaya ya Nyamagana, lakini pia na wazazi upande wa mama na hata wawakilishi wa wazazi upande wa baba. Busara imetuongoza vyema, na haya ndio maelekezo yanayotolewa na uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza kwamba tumekubaliana kumsubiri baba kwa sababu amekaribia. Mungu akimjalia, tunamwombea amwepushe na mitihani ya safari, ataingia leo usiku na kesho asubuhi yatakuwepo mazungumzo ya pande tatu, upande wa wazazi wote wawili, jeshi la polisi, uongozi wa BAKWATA, na ninaamini kwa uwezo wa Mungu kesho tutamstiri ndugu yetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu waumini, wanamtaa, Waislamu kwa Wakristo, katika kipindi hiki cha siku ya leo tuwe na subira, tujitahidi kuwafariji wafiwa kwa maneno mazuri ya kuwatia moyo, ya kuwatia faraja, ili Mungu atujalie kesho tuweze kumstiri mwenzenu. Baada ya kusema hayo, niwaombe sasa, kwa kuwa msiba uko kule na zipo taratibu za kawaida za misiba katika mitaa yetu, turudi maeneo yale ya msiba. Utaratibu wa mwili, wawakilishi wachache upande wa mama, wawakilishi upande wa baba, wawakilishi upande wa jeshi la polisi watauchukua mwili kwenda kuhifadhi mahala panapostahili. Taarifa nyingine zote tutazipata tukiwa pale msibani. Kwa hiyo niwaombe radhi, lakini niwaombe radhi kwa usumbufu na mkanganyiko ambao umetokea ni kwa sababu ya hali za kibinadamu, lakini nia ilikuwa ni njema na bado nia ile ile njema inaendelea kuwepo. Baada ya kusema hayo, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.